Hapa ni milioni 328. Hadi sasa hivi tunavyozungumza, ujenzi uko kwenye asilimia 85, lakini fedha zilizotumika ni milioni 174, sawa na asilimia 52.2. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake waliosimamia wanaendelea kubana matumizi ili tubaki na fedha za kutosha katika eneo hili. Sasa mkurugenzi wa TASAF upo? Maelekezo ya kamati katika hili. Ujenzi uko asilimia 85, fedha zilizotumika asilimia 52. Fedha zote zitakazobaki, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ziendelee kubaki hapa hapa, ziendelee kukarabati mashule haya yaliyobaki. Ndugu zangu, kwa kawaida fedha zinavyoletwa katika eneo zikibaki zinarudishwa katika mfuko mkubwa wa serikali kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Lakini mama yenu, mama yetu, dada yenu, mwenzenu, shoga yenu amesema kutokana na matumizi yanavyoendelea hapa, matumizi mazuri, fedha zote zitakazobaki ziendelee kuboresha shughuli hii, shule hii ya Piki.
Mliomba ujengwe ukuta ili watu wabaya wasiingie katika skuli hii, lakini wenzetu TASAF baada ya kuja wakaangalia mazingira ya skuli wakasema hapana, hatuwezi tukazungusha ukuta, lakini mazingira yanasoma watoto, mazingira ni mabaya. Kwa hiyo wakaamua kukaa na nyinyi wananchi, mkakubaliana. Kuna mabanda ya madarasa yalikuwa hali zao dhofu, mkakubaliana wafanyie ukarabati.
Hii ni taswira ya umoja wa nchi yetu, taswira ambayo inalindwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anapigania miradi ya muungano na nchi nzima ya Tanzania.